Majina naitwa Dorice Remwald Mushy, ni mwenyeji wa Kilimanjaro Moshi, ni mjasiriamali kwenye sekta ya kilimo. Najihusisha na utengenezaji wa miche bora ya parachichi. Safari yangu ilianzia mbali kidogo. Mwaka 2014 nilihitimu chuo cha ualimu cha Mhonda, na baada ya hapo sikubahatika kupata ajira. Kwa hiyo nikaingia mtaani na kuanza kufikiria nitafanya nini. Wakati huo nilikuwa Morogoro. Nikajihusisha na biashara ndogo ndogo, nikafungua saluni ya kiume, nikawa nafanya kazi. Hela ndogo niliyokuwa naipata ikawa inanikimu kimaisha, lakini nikaona bado haikidhi mahitaji yangu. Kwenye kupita pita siku moja kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na tangazo la kutoka SUA, watu wa Pasi na SUGECO walikuwa wanafanya training kwa vijana inayohusiana na kilimo. Ni vipi kijana unaweza ukajikwamua kwenye kilimo. Nikavutiwa na lile tangazo, nikafanya application. Bahati nzuri nikawa ni mmoja kati ya vijana waliochaguliwa kujiunga na yale mafunzo. Nikahudhuria mafunzo ya wiki 2 kuhusiana na kilimo. Yale mafunzo yalikuwa ni ya tofauti sana. Yalimbadilisha kila aliyehudhuria, kwa sababu kwanza yalikuwa ni mafunzo ambayo yalikuwa yanajitosheleza ya vitendo na ya kujifunza darasani kwa nadharia. Ndani ya zile wiki 2 baada ya kutoka pale nilijiona kwamba naweza nikafanya kitu kikubwa kwenye kilimo kama kijana. Na baada ya kuondoka pale tulitakiwa kuchaguliwa baadhi ya vijana tupewe greenhouse au kitalu nyumba kwa ajili ya kuanzisha shughuli za kilimo kwa wale ambao wangekuwepo maeneo ya karibu na Morogoro. Na nilibahatika kuwa mmoja kati ya vijana waliochaguliwa kupewa kitalu nyumba kwa ajili ya kuanzisha kilimo cha nyanya. Lakini kwa bahati mbaya, kabla sijatimiza lile lengo, nikatakiwa kuhama kutoka Morogoro kuja mkoa wa Mbeya. Ila sikuruhusu mawazo yangu yapotee kutoka kwenye kile ambacho nilikuwa nimekipata pale SUGECO. Kwa nilivyofika Mbeya nikaanza kuzunguka na kuangalia wakulima wanafanya nini kwa mkoa wa Mbeya, kuna fursa zipi kwenye mkoa wa Mbeya. Nilitembea Mbeya, Njombe na baadhi ya wilaya za Mbeya ambazo ni Tukuyu, nikakutana na wakulima ambao walikuwa wanazalisha parachichi. Nikawa najaribu kuangalia kwenye mnyororo wa thamani uzalishaji wa parachichi, mimi naweza nikajikita kwenye kipengele kipi. Bahati nzuri nikapata sapoti ya watu ambao walikuwa wanajihusisha na kilimo, wakawa wananipa changamoto ambazo wakulima wanakutana nazo kwenye uzalishaji wa parachichi, kwamba wakulima wengi wanakuwa wanalalamika hawapati miche bora ya parachichi. Kwa hiyo wanaponunua miche kwa wakulima wenzao mitaani, wanaenda wanakutana na matokeo tofauti, miche haifanyi vizuri, haizai. Mingine unakuta mkulima alitaka kupata miche ya hasi, anauziwa miche mingine ambayo ni fwete na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona hichi kitu mimi naweza nikajikita kwenye hicho kipengele na nikafanya tofauti kidogo. Bahati nzuri kwenye savings ambazo nilikuwa nimezifanya saluni na hela kidogo niliyokuwa nimeitunza, nikaanzisha kitalu cha uzalishaji wa miche bora ya kilimo. Kitalu changu nikatafuta mbegu za parachichi, maparachichi ya kienyeji, nikaanza kufuata zile process za kuanzia kutunza zile mbegu kwenye sehemu salama na kupanda sehemu nzuri, ili baadaye nije nikapate miche ambayo ina afya na miche bora na kukidhi soko la wakulima wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina kitalu chenye miche 22,000 ninaendelea nacho kwenye uzalishaji wangu, na nashukuru Mungu nimeweza kuwaajiri vijana wenzangu watano ambao nakuwa nasaidiana nao pale kwenye kitalu changu. Ninachotaka kuambia vijana wa kike, nawakaribisha sana kwenye sekta ya kilimo. Vijana wengi wa kike tumekuwa tukiogopa kufanya kilimo kwa kuhofia kuteki ile riski. Hatuamini kwamba kwenye kilimo kuna hela, hatuamini kama tunaweza tukafanya kilimo sisi peke yetu pia. Kilimo kina hela nyingi, na ukiipata fursa ukaweza kuitumia vizuri inalipa sana.